Asante kwa kuchagua na kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Bahati Martin, mkazi wa mtaa wa Minga mkoani Singida, mwenye umri wa miaka 39 amehukumiwa kwenda jela miaka 2 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kutamka maneno ya kwamba atamuua Rais Magufuli. Mshtakiwa anadaiwa kuropoka maneno hayo Novemba 26 mwaka huu, wakati ambapo siku ya pili yake Novemba 27 Rais Magufuli na msafara wake ulitarajiwa kupita mkoani Singida kwa kutumia barabara kuelekea Chato. Hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Ipembe Singida Yohana Zakaria amesema baada ya Bahati kuropoka maneno hayo akiwa kituo cha mabasi, raia mwema alitoa taarifa polisi na akakamatwa kisha kukiri kosa huku akijitetea kuwa hakuwa na lengo la kumuua, alikuwa anatania tu. Rais ni nembo ya taifa, hivyo mtu anapotishia uhai wake ni sawa na kutishia amani na usalama wa nchi kwa ujumla, na kupa adhabu ya kutumikia jela miezi 24 iwe fundisho kwa wengine. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba.